Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Mdude Nyagali tangu tarehe 2 ya mwezi wa 5 alipotekwa na watu wasiojulikana mpaka leo Mdude hajulikani ni wapi alipo. Tukashuhudia huko Mbeya wanachama wa Chadema, ndugu jamaa na marafiki kwa pamoja wakiungana na kuzunguka maeneo mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kwamba Mdude anapatikana akiwa hai au amekufa, lakini kubwa ni kwamba Mdude awe amepatikana. Tukio ambalo lilitokea nyumbani kwa Mdude ni kwamba watu hao walipofika wakajitambulisha kama ni askari wa jeshi la polisi, wakavunja mlango, wakaingia ndani, wakampiga sana Mdude. Na katika video ambayo ilisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, video ilionyesha namna ambavyo damu imemwagika kutoka mlangoni kwa Mdude, nadhani mpaka ambapo watu hao walikuwa wamepaki gari lao kwa lengo la kuondoka na Mdude. Lakini mpaka hivi sasa ni kwamba mwezi mmoja umepita na kama wiki moja tangu Mdude alipotoweka. Hapo awali tulishuhudia watu wengi mno wakipaza sauti na kutaka Mdude aachiliwe, wengine wakidai ya kwamba Mdude anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini polisi Mbeya wakakana mashtaka hayo. Lakini pia ikaenda mbali zaidi tukashuhudia rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi akizungumza vitu vingi sana kuhusu kutekwa kwa Mdude, mpaka kafikia hatua akatumiwa meseji ya kitisho. Unajua, Mwabukusi alisema ya kwamba atatoka na kwenda Mbeya kuhakikisha kwamba Mdude anapatikana kwa njia yoyote ile. Akatumiwa meseji kwamba kama unaona unaweza njoo Mbeya huku, na kubwa zaidi ni kwamba alitishiwa maisha. Tukaona chama cha wanasheria Tanganyika TLS wakitoa tamko kufuatia meseji hiyo ya kitisho ambayo alitumiwa Boniface Mwabukusi. Kambi ambayo ilikuwa imewekwa Mbeya kwa lengo la kumtafuta Mdude pia ikavunjwa, na sababu kubwa za kuvunjwa kwa kambi hiyo ni pale ambapo ilisadikika kwamba kuna sumu ambayo ilimwagwa kwenye kambi ambapo watu walijikusanya, wanachama wa Chadema, ndugu jamaa na marafiki kumtafuta Mdude, kambi ikavunjwa. Ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukasema kwamba hili jambo la kumtafuta Mdude kama limepungua au nguvu yake imepungua kwa kiasi fulani, tofauti na hapo mwanzo ambapo wanachama wa Chadema, watu wengi mno walikuwa wakipaza sauti kwamba Mdude apatikane. Sasa hii imeenda polepole. Kama nakumbuka, Deusdedith Soka pamoja na wenzake walipotekwa na mpaka leo hawajulikani ni wapi walipo. Mambo yalikwenda hivi hivi, sauti zikapazwa, lakini siku baada ya siku ni kwamba kuzungumzia tukio lile imekuwa ni nadra sana. Utaona ni watu wachache mno ambao wanazungumzia tukio la kupotea kwa Deusdedith Soka pamoja na wenzake. Lakini pia hata kwa Mdude mwanzo jambo hili lilikuwa na nguvu kubwa mno. Sasa hivi utaona ni watu wachache ambao wanapaza sauti kwamba Mdude aachiliwe kama anashikiliwa na jeshi la polisi au yuko sehemu yoyote ile ambapo watu wanamshikilia, basi wamwachie Mdude akiwa salama. Hatimaye Human Rights Foundation nao leo ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakuta taarifa hii ikipostiwa na watu wengi wakina Maria Sarungi, lakini pia Boniface Mwabukusi ameriposti, lakini pia ameandika mambo mengine pia kuhusu tukio la kutekwa kwa Mdude. Ni kwamba leo wameandika mambo kadha wa kadha kuhusu swala zima la kutekwa kwa Mdude. Tutaangalia hapa, lakini pia tutaangalia kile ambacho amekiandika Boniface Mwabukusi. Lakini swali moja ambalo mimi ningependa niulize ni kwamba ni kwa nini nguvu ya kuendelea kupaza sauti kwamba watu waliotekwa hawajapatikana waweze kupatikana inakuwa inapungua siku baada ya siku? Najua utakuwa ni shahidi katika hili. Hapo mwanzo sauti zilikuwa ni nyingi, watu kila siku wakipaza sauti kwamba Mdude aachiliwe, lakini siku zinavyozidi kwenda ni kama jambo hili linazidi kupotea kwa kiasi fulani.
Sasa Human Rights Foundation kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii, na tunaona wanaharakati wengi wakiriposti baada ya Human Rights Foundation kuweza kuandika mambo kadha wa kadha kuhusu swala zima la kutekwa kwa Mdude Nyagali. Ukipita kwenye peji yao, posti ya kwanza wameandika, wanasema kwamba tangu mwaka 2016 Mdude Nyagali, mwandishi na mwanachama wa chama cha upinzani cha Chadema, amekuwa akiteseka mara kwa mara kwa kukamatwa kiholela, kutekwa nyara na kuteswa kutokana na ukosoaji wake wa wazi wa sera za ukiukwaji wa haki unaofanywa na chama tawala cha Tanzania CCM. Hii ilikuwa ni posti ya kwanza. Lakini pia posti ya pili wakaandika kwamba ingawa jeshi la polisi Tanzania limekana kuhusika na utekaji nyara huo, Chadema pamoja na familia na marafiki zake wanalishikilia jeshi la polisi kama washukiwa wakuu nyuma ya kutoweka kwake. Wakili wa Nyagali Boniface Mwabukusi aliripoti vitisho vya kuuawa baada ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu kesi hiyo. Alisema kwamba nitakwenda Mbeya na atapambana, atahakikisha kwamba Mdude anapatikana, lakini akatishiwa kuuawa. Lakini pia posti yao ya tatu inasema kwamba shirika la Human Rights Foundation lina wasiwasi mkubwa kuhusu shambulio la umwagaji damu, utekaji nyara na kutoweka kwa mwanaharakati mashuhuri wa upinzani wa Tanzania Mdude Nyagali tangu Mei 2. Ukosefu wa uchunguzi wa kina kutoka jeshi la polisi Tanzania katika kesi hii unaongeza hali ya kutochukuliwa hatua kabisa katika utekaji nyara wa wakosoaji. Human Rights Foundation linaungana na miito ya kutaka Mdude arudishwe akiwa hai. Hii ni posti yao ya tatu kuhusu tukio la kutekwa kwa Mdude. Mwishoni wanamalizia kwamba Human Rights Foundation linaungana na miito ya kutaka Mdude arudishwe akiwa hai. Lakini kwa upande wake Mwabukusi ameandika pia baada ya kuriposti taarifa hiyo ya Human Rights Foundation kuhusu tukio la kutekwa kwa Mdude Nyagali. Ameandika hapa Mwabukusi anasema, upendo ni lugha ambayo viziwi wanaweza kusikia, vipofu wanaweza kuiona na bubu wanaweza kuizungumza. Mwenye upendo anamiliki utu, na mwenye utu huonyesha huruma, na mwenye huruma humpenda Mungu. Upendo ni lugha hai, ni lugha hai. Mtu mwenye upendo wa kweli haoni aibu kamwe kusimama dhidi ya dhuluma au ukandamizaji. Kwa hakika mtu mwenye upendo ni mtu mwenye haki. Upendo ni lugha inayounganisha, hauishi kwenye lango la uovu. Tutaendelea kupigana kwa ajili yako, kukupigia kelele na tutashinda ndugu yangu. Mapambano yanaendelea. Lakini pia aliambatanisha na picha ya Mdude Nyagali baada ya kuandika hayo. Lakini pia hakuishia hapo, akaandika tena mambo mengine hapa kuhusu hiki ambacho kinaendelea. Ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi kwa upande wake pia akiguswa na hiki ambacho kinaendelea, tukio la kutoweka kwa Mdude Nyagali na mpaka leo hajulikani ni wapi alipo. Sasa kitu kingine ambacho amekiandika hapa Boniface Mwabukusi ameposti pia picha ya Mdude na kuandika kwamba alitekwa mbele ya mke wake, yani Mdude alichukuliwa mbele ya mke wake. Akaandika hapa kwamba no reform no election na jina Chama cha Mapinduzi ni maneno halali katika muktadha wa kisiasa. Sitarajii kushuhudia siku CCM ikitoka madarakani, viongozi wake kuhukumiwa kwa uhaini kwa sababu ya jina la chama chao. Maana yake ujinga ukitamalaki, hekima huchagua kunyamaza. Tuwe timamu kwa kuzingatia muktadha wa neno au jina kulingana na mazila ya mazingira ya neno au hali ya jambo husika. Tumeanza mahakamani. Haki ya Mdude Mpaluka Nyagali ni haki ya binadamu. Hatutakaa kimya, wewe ni ndugu na rafiki. Sasa hii kauli ya kwamba tumeanza mahakamani, haki ya Mdude Mpaluka Nyagali ni haki ya binadamu, hatutakaa kimya, wewe ni ndugu na rafiki, imeacha maswali mengi kwamba ni jambo hili tayari amelifikisha mahakamani, amefungua kesi kuhakikisha kwamba Mdude anapatikana au la. Mengi tutakuhabarisha zaidi, lakini wakati watu wakikomenti hapa, Mwabukusi pia alikuwa akiwajibu. Huyu wa kwanza anasema kwamba Mheshimiwa Mwabukusi, hawa watawala walishaona ukimya wetu na njia tunazozitumia kudai haki zetu tangu enzi ya Ben Saanane na sasa kina Soka Mdude na wengine wengi. Hebu fikiri lile tukio baya kabisa la mzee Ali Kibao na hatua zilizofuatwa. Kwa sasa sisi ni kuku wa watawala. Akamjibu hapa Mwabukusi akasema, ndugu yangu, sisi kama wanasheria hatuna namna nyingine zaidi ya hii ya kisheria. Vyama vyao vina wigo mpana zaidi ya njia nyingine za kisiasa, kidemokrasia na kikatiba kuweka mashinikizo ya kijamii. Lakini pia akaandika hapa Mwabukusi akasema tena, hatuishii ndani, soma vizuri mwendelezo huu. Nikisha sema suala hili linaleta utofauti mkubwa sana katika utekaji huu unaoendelea, nilimaanisha. Lakini pia mwingine akasema kwamba hawa wameshatuona sisi wa hivyo wanaua na hakuna mtu anafanya kitu, alafu yanasahaulika and they don't care. Inasikitisha na kuumiza, halafu wanakuja kutuambia kazi na utu, utu wa kishenzi namna hii. Watu wanatiririka hapa kutoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekiandika Mwabukusi. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mwabukusi, kwa hali ilipofikia tunahitaji Tanganyika yetu. Haiwezekani kikundi cha watu wachache kutoka Zanzibar waibagaze Tanganyika kiasi hiki, kwa kweli hapana kabisa. Mwingine akasema kwamba Mr. President, nini kifanyike ili mfumo wetu wa haki uruhusu wapelelezi binafsi na mawakili kufanya upelelezi wa makosa ya jinai na kufungua mashtaka bila kuhitaji ruhusa ya mwanasheria mkuu wa serikali? Lakini pia mwingine akasema kisasi ni haki, muda ukifika kila aliyeshiriki atapata malipo yake. Lakini pia mwingine akasema ya kwamba kwanza familia yake inaendeleaje? Kiukweli nauma sana, watoto wakiamka mwezi mzima hawamwoni baba nyumbani. Lakini pia mwingine akasema Boniface Mwabukusi, ila huyu kamzidi Magufuli, si kwa ubabe kila kona. Mahakama imekuwa sehemu ya kunyongea haki za upinzani. Naogopa haya yanayoyaona yanaendelea Tanzania hii, mara uhaini, kufungia chama shughuli zake, kukinyima ruzuku, mara mabomu, mara visu na mapanga kuvamia mikutano ya Chadema. Du, tunakoelekea ni kubaya sana. Mwingine akasema wakija pokwa madaraka lazima kisasi kuwanyonga masisiemu yote ambayo hayatakimbia nchi. Lakini pia mwingine akasema kwamba tunaitaka hiyo nchi ya pili nayo itajwe na iwe na katiba yake. No Tanganyika, no election. Tanganyika haiwezi tawaliwa na watu wa hovyo. Watu wengi wametoa maoni yao, sasa tuliache kwako, tuachie maoni yako, lakini kubwa zaidi endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.